Mtazamaji wa Kusaga TV, mimi naitwa Franz Tesha na hapa ni katika soko nambari 68 katikati mwa jiji la Arusha, soko maarufu sana kwa ajili ya machinga ambao walitengwa miaka nyuma kutoka katika barabara mbalimbali na kuletwa hapa. Alfajiri ya leo hii, wakati watu wanafungua biashara zao, mama mmoja alipita pembezoni mwa kibanda kimojawapo cha biashara katika eneo hili na kukuta mifuko miwili. Mfuko mmoja alipokagua akaangalia ndani akakuta kichanga ambapo inatajwa ni mtoto aliyezaliwa kamili katika hospitali mojawapo hapa jijini Arusha, lakini mama huyu au mtu huyu aliyekuja akatelekeza mwili wa mtoto huyu hapa. Inaelezwa mwili wake unaonyesha kabisa kwamba alikuwa amezaliwa na alikuwa na zaidi ya siku 3. Watu walikusanyana hapa wakatoa taarifa katika soko hili na viongozi wake. Baadaye jeshi la polisi walikuja kuchukua mwili wa kichanga hichi. Tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili, na hili ni tukio la pili kutokea katika mazingira haya. Tukio la kwanza lilitokea miezi kadhaa iliyopita katika dampo hapa hapa Kilombero, na hili la leo hii. Wamezungumza, wamekemea, lakini pia utasikia kiongozi wa soko.
Kwa majina naitwa Bakari Mwaimu, mwenyekiti wa soko namba 68 baliko ndani ya jiji la Arusha. Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, inasikitisha sana pale ambapo tunaona ndani ya soko langu ambalo naliongoza kama mwenyekiti kugundua kuna mtoto mchanga ametupwa na amefariki, mtoto wa kiume. Kwa wastani ni kitu cha kushangaza sana, kwa sababu wako wanadamu wengine wanatafuta watoto kwa udi na uvumba, na mpaka wengine kwenda kwa waganga wanakosa watoto. Leo mwanamama anapopata ujauzito na kuweza kupata mtoto na kuweza kuja kumtupa, kwa kweli inasikitisha sana na inauma sana. Na kama mwenyekiti, dakika hii hapa nitajaribu kukaa na uongozi wangu ambao ni wa soko tuweze kuchunguza, je, hili swala limetokea ndani ya soko au ni mtu alikuwa labda amepita kaacha ndani ya soko. Lakini hilo lote ndani ya siku 3 nadhani tutapata uhakika zaidi, kwa sababu nataka niite viongozi wangu tukae tuweze kuchunguza nani ambaye ameweza kuhusika na tukio hili. Na kwa kweli na shauri na pia vile vile mtendaji ameweza kufika mapema hapa, diwani amefika, uongozi wa vyama umefika hapa kuweza kulilani tukio hili. Si tukio la kiungwana, tukio baya sana, na tukiweza kulifumbia macho tukio hili ni kwamba watu watakuwa wanafanya vitendo hivi pasipo kujua hili swala si zuri kwa Mwenyezi Mungu.
Ni mara ngapi inatokea matukio ya aina hii?
Ndani ya soko ni mara ya kwanza, ndani ya soko langu ni mara ya kwanza, lakini ndani ya kama mwaka mmoja uliopita nje ya soko kulikuwa ni tulipata pia mmoja naye wa kiume hivyo. Unajua ndugu mwandishi wa habari, soko hili liko katikati ya mji na mkusanyiko wa watu wanapita maeneo kando kando ya soko. Kwa hiyo haya yote yanatokea kwa sababu ni mkusanyiko wingi wa watu unapita kwenye soko hili. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda ni mtu amemtoa huko akamleta hapa au ni mtu hapa ndani, maana sina uhakika nani ameweza kumtupa mtoto yule ndani ya soko langu.
Kwa majina naitwa Sabrina au Mama Udhaifa, ndo jina langu maarufu. Yaani mtoto yule bwana kwanza ameniumiza sana. Yaani kwa muonekano wake ni mtoto mmoja, yani ni mtoto kwanza ni mzuri, halafu ni mtoto ametimiza miezi 9. Yaani ni mtoto ametimiza miezi 9 kabisa. Kwa hiyo ni mtoto ambaye alikuwa ni ana haki ya kuishi hapa duniani. Imagine mpaka machozi yale. Mtoto daktari alivyokuwa anamwangalia mpaka machozi, mtoto ni kwamba alilia, alikaa muda mrefu akiwa hai. Yaani ni mtoto, yani basi tu ni namna, yani hatuna namna, tumechelewa kumuona. Lakini ni mtoto mzuri kabisa, alikuwa amekamilika, amezaliwa kabisa. Yaani ndugu yangu, sio hata nikwambie, kwa sababu hata ukisema unashauri huyu aliyefanya hili tukio, sijui kwa sasa hivi yuko katika hali gani. Yaani ni mtoto miezi 9 kabisa, umevumilia ule uchungu, alafu umekuja kutupa, basi umekuja kuleta sokoni, usimweke katika hali ya uwazi ili watu wamuokote. Lakini ukisubiri mtoto mpaka anakufa, maana vile alivyokuwa amemfunika mtoto hata amekosa pumzi, ndio maana huku alikuwa amevimba, huku amejaa. Daktari alivyokuwa anamfunua huku amejaa, ni kwamba amekosa pumzi, ndio maana akafanyaje? Akafa. Lakini pale kama labda umeona kabisa kwamba nimebahatika nimepata mimba, nimeshindwa kumlea mtoto, naona ni kimaisha, kwa mazingira yangu sitaweza kumlea, bora nifanyeje? Mweke sehemu ambayo unahisi ukimweka mahali ataonekana, usiweke, usimfunge funge hivyo, kwa sababu ni jambo ambalo yani linasikitisha sana, linasikitisha sana kama mama, yani nimejisikia vibaya sana. Nimejisikia vibaya na nimeumia.
Naitwa William Silayo, ni mfanyabiashara kwenye soko namba 68 na ni mjumbe wa machinga mkoa. Mimi kama kiongozi, baada nikiwa kazini hapa ndo nimetoa taarifa kwamba kuna mtoto ametupwa chini ya meza ya mtu kwenye mfuko, na kundi la kina mama wamekuja wamenifuata. Tumeenda pale tumekuta mtoto ametupwa chini ya mfuko. Haraka sana tukapiga simu kwa viongozi, mtendaji wa kata na diwani na polisi, tukapiga simu kuja kuangalia mtoto aliyetupwa chini.
Kitendo hichi kimenisikitisha sana kwa sababu mtoto mwenyewe ni wa kiume. Baada ya madaktari mmoja wamemfanyia uchunguzi, mtoto ni wa kiume na ni mtoto ambaye ni mkubwa kabisa. Yaani imesikitisha sana kwamba mtu inakuwa kuwaje anamzaa mtoto afu anakuja kumtupa. Hata kama alikuwa hawezi mtoto kumlea, angempa tu mtoto yote, maana kuna watu wengi sana wanahitaji na watoto lakini hawapati, lakini yeye Mungu kamjali alafu akamtupa. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunalaani hilo jambo na tutajaribu kukemea sana na kutoa elimu kwamba kama unaweza kushindwa kumlea mtoto, yani jaribu hata kwenda kuombea hata ndugu zako, lakini mtoto usimtupe. Mtoto hajaathirika sehemu yote ile, mtoto amekuta yuko chini, ametupwa chini ya meza, amefungwa kwenye mfuko. Amefungwa kwenye mfuko. Yani ni kitendo kibaya sana sana sana, na aliyefanya hivyo sidhani hata Mungu atamhukumu, maana ni jambo baya sana. Kama alikuwa hawezi kumlea, kwa kuna haja ya kumtupa, angetafuta mtoto akampa tu, ingekuwa vizuri zaidi. Sisi kama viongozi tunalaani hilo jambo sana na tutajaribu kukemea, na sisi kama viongozi tutakaa, tutajaribu kuratibu kuangalia humu ndani sokoni, aidha kama ni nje ya soko mtu ametupa au ndani ya soko, na kujaribu kutoa elimu. Mtu kila sijifika jioni angalie kibanda, kama mtu amekuja akatupa tu from nowhere ili kuna nini kuchafua taswira ya soko.
Mimi naitwa Salome Yona Molel, ni mfanyabiashara machinga wa mtumba hapa soko namba 68. Nikiwa kama mama hapa sokoni, kitendo ambacho kimetokea asubuhi ya leo kwa kweli ni cha aibu na ni cha fedhea, na hata Mungu apendezwi na hiki ambacho kimetokea. Sasa mimi ni washauri tu mabinti wa mama ambao kama uwezi terekeza pale hospitali kuliko kufanya kitendo hiki, ni mauaji, na inatakiwa akipatikana ahukumiwe kama muuaji. Kile ni kiumbe kisio na hatia, amekwenda kulitafuta mwenyewe kalipata, anakuja kuua na kuterekeza. Lakini nitoe tu maoni jamani, kwa wabinti wote na wamama wote, yani wawe waangalifu sana na makini. Kwanza wawe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kutupa kitu, ile ni uhai wa binadamu, na atahukumiwa huyu mama kama muuaji kabisa. Yani hata toba yake itabidi iwe ya gharama mbele za Mungu kupata toba kwa ajili ya hiyo. Tunaomba tu jamani, ili tukio lisitokee tena. Kwanza linatuaibishia soko letu, kutuharibia CV ya soko. Kweli tunakataa na tunapingana kabisa. Yani nalaani hicho kitendo kisije kikatokea kikarudia. Mimi ni waasi hata mabinti. Afadhali kutumia kinga usizae kuliko kuzaa alafu unaua unatupa. Kuna sindano, kuna mapandikizi, kuna vidonge, mtu atumie kinga. Na kama basi kinga imekataa, flash bado mimba ikiwa changa pamoja kuliko kuzaa mtoto na kutupa binadamu, ile ni mbaya sana. Maana ile akitoa mimba ni siri yake moyoni na Mungu wake anayemuona. Lakini hiki kitendo kimefanyika hapa ni cha kinyama na ni cha aibu na ni kitendo ambacho hakifai kabisa. Mimi nakemea hiyo roho iliyotokea namna hii.
Nimesikia nikiwa hapo kijiweni hapo kwenye ice. Ndio.
Uliambiwaje?
Kuna dada mmoja alipita akasema mtoto katupwa pale, nyewe mama hebu mjilinde, ndo nikaja hapa. Ndio.
Okay. Ulivyokuja ukakuta nini?
Mimi nilipenya kwa sababu wale askari ni rafiki zangu wakaniruhusu nipite, nikaja nikaangalia. Wakati tunaangalia yule mtoto akaja daktari ambao ni askari, akaja dada wa kike na wa kiume. Akampima yule mtoto. Kumpima akasema, kwanza akaenda kumuita aliyomuona mara ya kwanza. Akamuita. Alivyomuita akamwambia, wewe ulimkuta wapi mtoto? Akasema nilimkuta chini ya meza. Akasema mkuta chini ya meza, saa ngapi? Saa 2 kamili. Daktari akaja akampima, akasema mtoto amekufa leo asubuhi. Akasema mtoto ana siku 3. Na huyu mtoto hajanyongwa, hajafanywa kitu chochote. Ni ile nailoni aliyovalishwa. Ni kweli tumemkuta na nailoni. Mimi nimemkuta na nailoni kavalishwa. Akasema huyu mtoto amekosa pumzi. Kweli nimemuona kifua kimejaa. Akasema umeona kifua kilivyojaa, ile ni hewa, amekosa kuhema. Ndio.
Okay. Sasa zinaelezwa sababu nyingi, wengine wanasema ni wanaume mnatelekeza. Zungumza kwa niaba ya wanaume wenzako.
Da. Kwa niaba ya wanaume wenzangu mimi nawaomba kwamba unapopata mtoto usimkatae mtoto wako. Lakini sidhani kama ni wanaume. Maybe ni wanawake, labda maisha magumu alivyomtuma ndo akampelekea kunania hapo kumtelekeza. Lakini ukisema ni wanaume, hapana. Kila mtu anataka mtoto sasa hivi. Mimi mwenyewe hapa nataka mtoto. Hata ningemkuta hai mimi mwenyewe ningemtunza. Ndio.
Kuna sababu nyingine hasa ni
Sababu zingine ni ugumu wa maisha mimi nadhani. Lakini ukisema ukizungumzia na mama sokoni, mtoto anakuja na mtoto wake sokoni hapa, anamlisha hata machungwa. Huwezi mimi, yani ukisema mama sokoni mimi nasema sio mama sokoni. Wamama sokoni wanakuja na watoto wao sokoni kama ni wadogo, wanawalisha machungwa tunawaona kwa sababu sisi tumelelewa soko la Kilombero hapa.
Good Chance Lawrence Shirima.
Taarifa za awali kabisa ulizipata wapi?
Ya nilizipata kwa wanafanya biashara wenzetu ndani ya soko, na baada ya kupata hiyo taarifa tuliwasiliana na viongozi wa soko. Baada ya kuwasiliana tukafika eneo la tukio, tukamkuta mtoto akiwa ndani ya mifuko ya makufuli, tunapenda kuita hivyo, maarufu kwa jina hilo. Na baada ya kuikuta tulimwita mtendaji pia kama kiongozi ambao anachukua dhamana eneo hili pamoja na mkuu wa soko, tukachukua maelekezo kutoka kwa polisi pia. Polisi wakafika pia eneo la tukio, tukamfunua mtoto, tukamtazama, tukagundua mtoto alishafariki. Na kwa sababu alishafariki, basi tukaomba serikali ichukue taratibu ule wa kisheria kuweza kujua sasa mtoto anapimwaje, kudhibitisha, madaktari wakaitwa, daktari nao wakasema mtoto amefariki, basi hatua zingine za kiserikali zifuate. Lakini mimi kama mimi binafsi, jambo hili linaumiza, kwa sababu tunaona watu wanahangaika mchana na usiku kutafuta watoto, tunaona mama wakilia wakiomba, tunaona kwenye makanisa, kwenye misikiti wakiomba Mungu awape watoto, lakini wako ambao waliojaliwa kupata watoto, lakini sasa wanashindwa kuwatunza wale watoto na kuwanyonga au kuwatupa kama hivi. Inaumiza na inauma kibinadamu, si sawa, kwa sababu hata yeye aliyemzaa angefanyia hicho kitendo asingekuwepo. Lakini sasa mimi niwashauri tu kina mama, kina baba, vijana wenzangu, tufike mahali sasa tukubaliane na yale ambayo tunayafanya, kwa sababu mpaka unakubali kubeba mimba miezi 9, unamzaa mtoto unakaa naye siku 3 kama huyo anavyosemekana ni wa siku 3, alafu kisha unamnyonga au unakuja kumtelekeza, ni jambo ambalo linaumiza, na mimi sifikiri kwamba linaleta afya kwenye jamii. Hili ni laana, ni laana ambayo inatutafuna sisi vijana, ni laana ambayo itatutafuna wakina mama, ni laana ambayo itaendelea kula kila mtu. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo ndo maana nasema ifike mahali watu waamue kuchukua sehemu ya majukumu yao. Aliyempa mwenzake mimba afahamu mimi ni baba sasa nategemea kupokea mtoto, huyo mtoto nampokea kwa utaratibu upi? Basi mazingira yale yaandaliwe, jinsi mtoto atakapozaliwa atazaliwa kwa mazingira gani na atatunzwaje, atalelewaje. Huo ndio utaratibu unaotakiwa. Lakini utaratibu wa kufika mahali tukimbizane na kusema mimba si ya kwangu na nini, ndio inachangia dada zetu wanafikia hatua kama hizi. Lakini pia nawashauri dada zangu, kubeba mimba sio dhambi, na kubeba mimba sio kufeli maisha. Wala mtoto hakuna mahali yoyote anayekusababisha ukakwazika ukashindwa kufanya kazi yako ya maendeleo. Hapana. Unaweza ukafanya ukabeba mtoto ukajifungua miezi 3 ya uzazi 4 kwa shida na ukaja ukashangaa umekuja kuwa na maisha mazuri mbeleni. Sababu yule mtoto atakusaidia huko unapokwenda hujui. Leo mwisho wa siku haya kama huyu ametupa, hajui kama anaweza akaja akazaa tena mtoto mwingine. Ndio hizi ndoa zinakuwa na changamoto. Anaolewa leo, mwisho wa siku anaambiwa uwezo na uwezo wa kubeba mtoto, kumbe mambo kama haya. Laana kama hizi sasa zinamtafuna. Kwa zinaleta maisha yanakuwa sio mazuri. Mimi niwaombe tu dada zangu na ndugu zangu, tuwe na hofu angalau kidogo ya Mungu. Tunapobeba ujauzito tukubaliane na majukumu yalishatokea, tuyafuate.
Labda mtoto alikuwa amevalishwa mavazi yote au ni alikuwa uchi?
Ya, amevalishwa kinguo kidogo cheupe. Ya.
Ni kwamba inaonekana amezaliwa hospitali.
Ya, huyu mtoto anaonekana amezaliwa hospitali, sio mtoto aliyezaliwa nyumbani. Kwa sababu hata ukiangalia walivyofunga kitovu unaona ni mtu ambaye anajua, ambaye anaweza kumfunga mtoto. Mimi ni mzazi nafahamu, nimeona na yule mtoto nikimtazama mimi ni zaidi ya siku 3. Yule mtoto ameishi kwa mtu mikononi kwa mzazi. Kwa hiyo unaona tayari anakuwa tayari ni mtoto alishakuwa ana uwezo wa kuishi. Hata kama alipozaliwa na changamoto, alikuwa ni kufikisha tu hospitali, madaktari wangeweza kumhudumia na pengine angeishi kuliko hichi kilichofanyika.
Hebu wape mbinu wazazi wenzako hasa wanaume. Mama anapobeba ujauzito mwezi wa kwanza mpaka wa 9, kuna kipindi cha kujiandaa katikati hapo, hata kama ni fedha kinini. Wewe unafanyaga nini?
Ya, kipo. Unajipanga. Kuna wakati mgumu. Kuna mimba nyingi zinakuja zina changamoto. Kuna mimba inaweza mtu kwa mwanamke akabeba mimba kama ni mke wako, ukapita kwenye mapito, kazi zikawa ngumu na changamoto, lakini sio sababu ya kukimbia majukumu yako. Yale ni majukumu, umeshaamua kubeba majukumu kama mtu mzima, unakubaliana nayo, unakabiliana nayo. Ni kujipanga, unawekeza pesa yako kidogo kidogo, kidogo kidogo. Ndani ya ule uzazi wakati anajifungua, unajikuta hata kama una hela kidogo unanunua vile vitu muhimu. Yaani kwenye uzazi mtu akipata chakula, mavazi, mafuta kuweza kumhudumia kwa muda ule wa wiki 2, kisha maisha mengine yanaendelea. Mtoto anazaliwa anakuja na bahati. Unaweza kushangaa mipango ya kazi ikaenda vizuri tu kuliko hata vile ulikuwa unategemea.
Kwa suluhisho sio kumtupa.
Sio kutupa. Kutupa hujatatua tatizo, bali umeongeza tatizo kwa sababu ile ni laana, umeenda kuichuma.
Za kutupa mtoto ulipata ukiwa wapi?
Nikiwa ofisini kwangu hapo.
Ilikuwaje?
Nimekaa tu pale sina ninalojua, nimeona mara mbona watu wengi pale, kuna nini? Ndio na mimi nikaja nikashuhudia, nikakuta mtoto ametupwa pale. Kiukweli mimi kama mama nimeumia sana. Nimeumia sana kwa sababu kuna watu wanatafuta watoto, hawapati watoto. Wanatafuta watoto hawapati watoto. Lakini mtu anafikia tu kubeba mimba kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9. Anafikia tu kuzaa mtoto anafika kumtupa. Kwa kweli imeniuma sana kama mama. Nimeumia kutoka moyoni. Nimeumia sana kaka. Yaani ninawasihi wanawake wenzangu. Kama alivyosema kaka alivyotoka, umebeba ujauzito, hata kama mwanamume akikukimbia, usijali, jipe moyo. Sisi mwanamke siku zote tunaweza. Pambana. Kama alivyosema unajiwekeza 1 2 3, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka miezi 9, Mungu anakusaidia unajifungua. Mtoto wako taratibu. Mbona watu wanabeba ndizi kichwani, wanabeba mboga za majani kichwani, wana watoto wao mgongoni, wanawasomesha bila wababa, lakini watoto wanakuwa kila kitu. Kweli kaka, sina kuongea mengi, nimeumia.
Mtoto ulivyomuona alikuwa na umri gani hivi?
Kumwangalia yule mtoto ni bado kadogo, japo nahisi kama sijui mwezi, nahisi tu kwa muonekano wangu ninavyoona mimi kama mwezi.
Mimi ni muuzaji.
Hebu tuambie eneo hili nini kilitokea?
Yaani baada ya kutoka sokoni, nimetoka Tengeru kuchukua ndizi. Baada ya kuingia hapa nikatoa mzigo, sasa nikaona watu wamezingira hapa. Baada ya kutoa mzigo nikaja hapa nikaangalia, nikachungulia, nikakuta mtoto ndio yuko kwenye mfuko. Ndio.
Kwenye kibanda chako?
Sio cha kwangu, cha jirani kwangu.
Mfuko aina gani?
Fuko hizi za hapa hizi za shilingi 300 hizi. Hii mambo poa, hii sio mambo poa.
Lakini wa sampuli hiyo.
Makufuli nyekundu ziko mbili. Ndio.
Sasa ulijuaje kwanza ni
Nilikuja nikachungulia. Baada ya kuchungulia nikamkuta ni mtoto. Mtoto ndio yuko huko ndani. Mtoto mzuri.
kukadiria na umri gani?
Kashafikisha miezi 9, kwa hiyo kazaliwa. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa naona mtu ndo akazaa akaja akamweka kwenye mfuko akamweka hapo chini.
Mtoto ana siku 3.
Okay, labda wa jinsi gani?
Sijamuona wa jinsi gani sababu niliogopa.
Kiume. Kiume.
Lakini nasikia ni wa kiume. Ndio.
Baada ya hapo ulichukua hatua gani?
Mimi nilikimbia kwa sababu ya uoga. Kwa kweli.
Kwa hiyo
Ndio, na wengine ndio wakaja wakamwangalia baada ya kwenda kunywa hapo chini. Ndio.
unahisi ni nani?
Sijajua ni nani kwa kweli. Ndio.
Matukio haya hapa katika eneo hili la 68 yakoje matukio ya watoto?
Be.
Historia ya watoto kutoka katika namba 68 au mtoto kwa jumla imekuwaje?
Mimi leo ndo nimeanza kusikia.
Kwamba kuna mtoto ametupwa kwenye mfuko kwenye chini ambaye amekuwa chini ya kibanda. Sasa kufika kweli kuchungulia tunaona, yaani inavyoonekana ni mtoto ambaye tayari ameshafikia miezi 9. Kwa kweli mimi inauma, maana kuna baadhi ya wanawake wanatafuta watoto kwa shida na tabu, wanazunguka kila mahali lakini hawapati. Lakini watu wanapata wanawake, lakini wanapata watoto wanawatupa, kiukweli inauma. Ni usitu wa wanawake wenzangu, tusipende kufanya majaribu kama bora hata mtu angezaa akachukua akampeleka mahali akamweka hata hiyo hospitalini, hata kwenye mlango wa mtu tu, mtu amtunze. Kwa kweli inauma.
Yaani nyinyi mnatilia shaka ni nani aliye?
Tuweze kujua kwa sababu inawezekana pia ni mpita njia, mtu anaweza akapita tu kwa vile, kwa sababu mazingira yao ukiona asubuhi asubuhi inakuwa yamepoa sana. Kwa hiyo inawezekana labda ni mtu alipita njia ile asubuhi baada ya mageti kufunguliwa akamweka. Kwa hiyo hatuwezi kujua ni nani.
Na ile soko si la mlinzi?
Naam.
Mlinzi. Soko la mlinzi.
Mlinzi soko la walinzi, lakini mageti yakishafunguliwa wanatawanyika kuelekea maofisini.